Karibu tena katika kipindi kingine cha Physics Practicals katika topiki yetu ya mechanics, na leo tupo katika principle of moment, na hii ni lesson ya pili. Karibu sana uweze kujifunza kama video yako inavyosema hapo, jinsi ya kufanya experiment za principle of moment. Katika lesson ya kwanza katika topiki hii nimekufundisha, na niombe uweze kuifuatilia. Nimekufundisha jinsi ya kufanya experiment hii, nimezungumzia general principle, maneno ambayo ni muhimu ya kuzingatia. Kwa hiyo unapaswa kuifahamu au kuitafuta video hii na uweze kuunganisha na video ya leo, lakini video zinaendelea, kwa hiyo uzidi kujifunza na kufuatilia vipindi vya namna hii. Na katika siku ya leo, katika lesson hii ya pili, topic ya principle moment, itazungumzia maswali ya how to determine mass of a ruler, namna ya kuderive formula na nature maswali yanavyokuwa. Kwa hiyo ni tunasema ni objective ya pili. Ya kwanza ni kuverify, ambayo inaweza ikawa ni moja kwa moja ime include ile principle of moment au to verify, lakini pia inaweza ikawa ime include ile to determine unknown object. Kwa mfano tukichora hapa ile mass yetu, ile tunasema ile setup hiyo ni metal rule, lakini kunakuwa na knife edge au pivot, lakini kunakuwa na a mass, kuna mass A labda inaweza kusawa ikawa ni 100, lakini pia huku inaweza ikawa ni x, hii ni mass x, lakini hapa kunakuwa na b, lakini pia hapa kunakuwa na a, distance moment. Kwa hiyo hapa ukiona nature hii moja kwa moja unaweza ukaambiwa to determine a known object, lakini unknown object inaweza ikawa pia ime include labda mass ya 20, mass ya 20 imekuwa included, manake unatafuta unknown weight. Kwa hiyo principle moment ambayo formula utaitafuta ni this times this one is equal to this plus this one, ambayo ni x plus 20, x plus 20 hapa times b ambayo inakuwa ni hiyo. Kwa hiyo inakuwa ni 100 times a is equal to x plus 20 times b. Hii inawakilisha to determine a known object. Lakini tukija katika to determine the mass of metal rule, inakuwa na setup nyingine ambayo sasa naenda kuonesha hapa kwamba inakuwa ni kunakuwa na metal rule, lakini cha kwanza tutatafuta center of gravity ambayo ni hapa center of gravity. Baada ya kutafuta ile center of gravity, tunaenda sasa kususpend one mass ambayo inakuwa ni katika aidha ya 100 au ya 50, mass yoyote ambayo utakuwa umepewa katika swali lako. Lakini upande huu kunakuwa hakuna mass yoyote, kunakuwa na mass ya ruler. Kwa hiyo huku kunakuwa na mass of metal ruler ambayo mass M. Kwa hiyo hapa kunakuwa na mass M. Kwa hiyo tukienda katika kufanya sasa procedure, setup inaenda kubadilika, kwa maana tunaenda kutafuta at balance point. Anaweza akakwambia hivi, suspend 50 mass 10 cm from the center. Kwa hiyo tukisuspend from the center, labda center yangu ni 50, inaweza ikawa ni 49.1, point 9, lakini haitofautiani sana 50 49.9, inategemea na nature of material yaliyotumika kutengeneza Ile metal rule. Kwa hiyo sasa unaenda sasa kufanya experiment ambayo unakuwa unaifanya. Kwa hiyo 10 cm from hapa ni the center, hapa ni center 10 cm. Unaenda sasa ukisuspend 10 cm from the center to, utahesabu kwa maana utasuspend hapa katika 40. Let's say umesuspend katika mass yako ya 50 hapa katika 40. Kwa hiyo tunachotakiwa kufanya ili tuweze kubalance ile rula yetu, kuweza kutafuta ile balancing point, tunaenda kwa adjust ile pivot, tunaenda kwa adjust kusogeza ile pivot ili tupate balance point. Kwa hiyo tunaweza kupata a distance from the center to the balance point, lakini kuna kuwa na b ambayo from the balancing point to balance point to the mass suspended, lakini huku kunakuwa na mass of ruler na mass of ruler. Lakini kikubwa ni kwamba ukitafuta a, ukitafuta ile distance A ukajumlisha na B, zinapaswa zisivuke ile ambayo umeambiwa kwamba 10 cm from the center up to the from the 10 cm from the center. Kwa utahesabu 10. Kwa hiyo A plus B ipo ndani ya zile distance 10, kitu ambacho unapaswa kukifahamu. Kwa hiyo tukija katika kutafuta ile formula, hii hapa ni mass, hii hapa ni mass M, hii hapa ni mass M. Kwa principle of moment sasa, ile formula yetu tuweze kupata mass of the ruler, we have to take, it means will be mass of metal rule times A is equal to 50 gram times B times B. Hii ndo principle au formula yetu ambayo tunapaswa kuitumia kudrive kutafuta nature ya graph. Kwa hiyo tukiambiwa plot graph of A against B, kwa hiyo tunakuja tunagawa kwamba A atakuwa ni sawa sawa, A atakuwa sawa sawa na 50 over M, 50 over M times B. Na hapo utakuwa ushaona nature graph kwamba y is equal to mx, huku itakuwa ni plus c plus c, lakini huku itakuwa ni plus 0. Kwa hiyo nature ya graph yako itapita katika 0 intercept ambayo itakuwa ni sawasawa na origin, ambayo itakuwa ni sawasawa na origin hapa katikati. Lakini unaenda kutafuta mass of m, itatokea katika slope, itatokea katika value ya slope. Kwa hiyo itakuwa slope ambayo ni m, itakuwa ni sawasawa slope ambayo ni m is equal to m itakuwa ni sawasawa na 50 over m. Hii m ni mass of ruler. Hii m ni sawasawa na slope kama unavyoiona, hii ni slope au gradient kama unavyotizama. Kwa hiyo itakuwa sasa kwamba mass of m, kwa itakuwa ni sawasawa kwamba m ambayo ni mass of ruler itakuwa ni sawasawa na slope ambayo ni 50 over slope.
Over slope ambayo ni value ya slope. Kwa hiyo kwa namna hiyo unaweza ukasolve value yako ya mass of ruler, na ukitizama unit 50 gram inakuwa imebaki, lakini slope ambayo inakuwa change ambayo inakuwa ni change in A, kwa change in A centimeter over change in B centimeter, kwa maana unit zinakuwa zimekatika kama hivi. Kwa hiyo itatupatia SI unit ya gram kama mass ya metal rule. Kwa hiyo swali la namna hii unaweza ukalifanya hivyo, lakini pia nimeonyesha namna ya kusoma kwa namna tofauti ambayo unapaswa kuitafuta video ya kwanza, namna ya kusoma na maneno ambayo yametumika. Kwa katika lesson ya pili ya leo, namna ya kutafuta mass of ruler, mass of metal rule. Nadhani umenielewa vya kutosha. Nadhani pia utazidi kufuatilia somo linalokuja. Kama umependa somo hili, tafadhali nikuombe uweze kulike na kutoa maoni yako mazuri, lakini pia usisahau kushare. Lakini pia kama unataka kuwasiliana nami, nenda katika description uchukue namba yangu, na unaweza ukanitext WhatsApp au ukanipigia moja kwa moja. Tuishie hapa kwa siku ya leo, lesson ya pili, na nadhani umeelewa vya kutosha. Shukrani sana kwa muda wako, tuzidi kuwa pamoja siku nyingine na wakati mwingine.